Hii ni Habari Kwanza.
Ifahamu siku ya kusherehekea upigaji punyeto. Wazungu ni watu wa ajabu sana, nikikwambia hivyo ni lazima utanikubali. Maajabu yao mara nyingi yanatukumba, hasa sisi ngozi nyeusi, tunakuna vichwa na kuwaza na kuwazua bila kupata majibu. Watu hawa walikuwa wana maana gani kutuletea maonyo mbalimbali? Wao wanasherehekea na kuona kama ni jambo bora sana katika afya ya binadamu. Hivi ushawahi kufuatilia masturbation? Wazungu wao wanatafsiri vipi bana? Wazungu wao masturbation ama kupiga punyeto wanasema ni njia rahisi na ni njia nzuri ambayo inamsaidia mtu kuweza kujikinga dhidi ya kupata maambukizi ya mimba pamoja na magonjwa yanayoambukizwa kupitia kufanya mapenzi ama kungonoka. Lakini ajabu na kitu ambacho kinaniumiza kichwa kila siku, nimeona nikujuze na wewe mwenzangu. Hivi unafahamu kwamba mwezi mzima wa mwezi Mei kila mwaka ni mwezi maalum unaotambulika kimataifa kuwa ni mwezi wa kupiga punyeto duniani kwa wanaume pamoja na wanawake. Ni mwezi wa kutetea haki ya upigaji punyeto na kilele chake hufanywa mwezi Mei tarehe 28, ambapo waadhimishaji huandaa sherehe maalum ambayo husherehekea kula pamoja na kunywa wakiwa wanatetea haki zao. Kwa mara ya kwanza kabisa, sherehe hii iliweza kuadhimishwa mwezi Mei mwaka 1995 baada ya mwanamama aliyefahamika kama Carol Queen. Alikuwa ni raia wa United States, kutambua mchango wa Joycelyn Elder aliyeshauri kuwepo kwa somo maalum mashuleni kwa ajili ya kujifunza namna ya kupiga punyeto na nyenzo za kutumia jinsi ya kuweza kujichua kwa wanawake. Kama wewe utakuwa ni msomaji hauwezi ukabisha, lakini wale wajinga wajinga mijinga mienzangu ni lazima itabisha bila ya kuwa na fakti. Wenzetu wazungu wametuzidia hapo. Mzungu akisikia kitu anatamani kuchanganya na akili zake, aingie mtandaoni agugo. Google na wenyewe ukiwaona waongo basi wewe utakuwa ni hibilisi. Ingia Google utafahamu mengi sana juu ya siku hii ya kupiga punyeto duniani. Carol ni mwanamke mwenye umri wa miaka 63 sasa, ni mwanasaikolojia na ni mtaalamu wa mapenzi. Mwaka 1977 akiwa na umri wa miaka 20 alifungua duka maalum aliloliita Good Vibration Sexy Shop. Humo kulikuwa kunauzwa mahitaji yote ya kujichua. Kulikuwa pia kuna mikanda ya video ya namna ya kuweza kujichua ama kuweza kukufundisha kuweza kujichua. Duka hilo kubwa na ni maarufu sana hadi sasa mjini San Francisco, California, United States. Lipo hadi sasa hivi, lakini mwaka 2017 duka hilo lilikuwa limeajili watu zaidi ya wafanyakazi 70. Joyce alikuwa ni mfanyakazi katika idara ya afya nchini humo kati ya mwaka 1993 hadi 1994. Aliweza kufutwa kazi na Rais Bill Clinton kutokana na mawazo yake machafu hadharani ya kuanzisha masomo namna ya upigaji punyeto mashuleni. Baada ya kufukuzwa kazi, ndipo Carol akaamua kuanzisha siku hii kama njia ya kuamini katika mawazo ya Joyce. Katika siku hiyo ya maadhimisho kila mwaka, Carol yeye huandaa mashindano ya upigaji punyeto ambapo hufanyika katika kituo kinachoitwa Masturbation Room ambacho kinapatikana mjini Francisco, United States. Mwaka 2009 kuna mshindi wa kwanza ambaye aliweza kuwashangaza watu wengi sana. Alikuwa anaitwa Masanobu Sato, alikuwa anatokea nchini Japan. Baada ya kupiga punyeto kwa masaa 9 na dakika 58 aliweza kuibuka kuwa ni mshindi. Na hiyo ni siku ya kipekee ambayo wataalamu wengi duniani na watu ambao wanapenda kusoma vidude vya ajabu watakuwa wanaifahamu. Ni siku maalum kwa ajili ya kusherehekea upigaji punyeto. Na hichi ni moja kati ya kitu ambacho kinapingwa sana na shirika la afya duniani. Wanakwambia kujichua kunaweza kukasababisha mirija yako na mishipa yako kuweza kuwa legevu na hatimaye ukapungukiwa nguvu za kiume muda wote, ukaanza kushinda kwa Wamasai unahangaika kupata dawa. Chukua tahadhari, punyeto haifai kwa afya ya binadamu. Madaktari kila siku wanatufunza, lakini wewe kama kichwa ngumu, tunakuachia wewe na kichwa chako kigumu kisichotaka kusikia ushauri wa wataalam na watu waliokaa darasani kufahamu mambo mengi sana kuhusu hilo mwili lako ambalo wewe hulisamini. Unataka watu wa afya ndio walisamini. Shukrani sana. Hii ni Habari Kwanza. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Panapo majaliwa tutakuletea tena habari zote na vitu vyote ambavyo ulikuwa uvifahamu. Bye bye.